Kesho nitatangaza rasmi maelekezo hayo ya chama kuhusu nafasi ya mgombea urais. Nimeelezwa mnadai fidia sehemu mbili. Kuna watu walipisha ujenzi wa hii barabara hawajalipwa fidia. Kuna watu walipisha, walitoa eneo lao kwa ajili ya ujenzi wa shule, lakini kulikuwa kuna mimea yao, kulikuwa kuna migazi, kulikuwa kuna miembe na kadhalika, hawajalipwa fidia. Na wataka kuwahakikishia watu wa Kipampa, watu wote wanaostahiki fidia kupisha shughuli za kimaendeleo watalipwa fidia kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Hawajalipwa kwa sababu viongozi waliokuwepo madarakani hawajui namna ya kutetea hiyo haki. Mimi ninajua namna ya kutetea hiyo haki, madiwani wangu wanajua namna ya kuitetea hiyo haki. Mtalipwa haki zenu wale wote ambao mlipisha miradi ya maendeleo, hiyo ya shule na hiyo ya barabara. Abdu ameongea na akanikumbusha mbali sana. Wakati anaongea nilitoka na machozi pale kuhusu uraia. Kuhusu uraia. Nimeambiwa hapa Kipampa watu mpaka namba za NIDA wananyimwa. Ni kweli hampewi namba za NIDA? Nataka niwaambie, nikiwa mbunge wenu, hakuna raia wa manispaa hii ambaye atanyimwa namba za NIDA. Watawaletea, watawagongea milango, wawaletee wao wenyewe, kwa sababu hii ni haki yenu. Usipokuwa na NIDA huwezi kufungua biashara. Usipokuwa na NIDA huwezi kuwa na bima ya afya. Usipokuwa na NIDA unayetaka kusafiri hupati passport. Usipokuwa na NIDA hupati namba ya simu. Sasa wanapowanyima nyie NIDA maana yake nini? Wanataka msiishi, si ndio? Mtaishije? Huna bima, utaishije? Huwezi kupata passport, huwezi kupeleka mtoto shule, huwezi kupata namba ya simu, na namba ya simu ndio kila kitu. Pesa sasa hivi zinatumwa kwa namba ya simu. Ukienda hospitali unapewa control number, unalipa kwa simu. Kama una NIDA yote hayo huwezi kufanya, si utakufa tu. Utafanya nini? Utaishije? Mimi sitakubali mtu yoyote mpiga kura wa jimbo hili anyimwe NIDA, na wala sitachoka kuendelea kuwapigania haki ya uraia. Nchi hii ni yetu sote. Nchi hii haina maana sisi ni raia wa daraja la pili. Sisi ni raia kama wengine. Nirejesheni bungeni tukomeshe maonevu haya ambayo yanaendelea, na ninawahakikishia tutayakomesha maonevu haya. Campaign manager ameeleza hapa swala la uvuvi na ameeleza namna nilivyozungumza bungeni kutetea wavuvi. Wananchi wa Kipampa, 30% ya wakazi wa mji wetu maisha yao yanategemea uvuvi. 30% ya watu ambao wanaishi kwenye mji huu, watu 30 katika kila watu 100, maisha yao wanaweka ugali mezani au kwenye mkeka kutokana na uvuvi. Lakini uvuvi hautuondoi. Uvuvi hautupi maisha bora. Uvuvi hautuondoi kwenye umaskini. Kwa nini? Kwa sababu ya matozo, matozo, matozo. Nilizungumza bungeni na amekumbushia hapa Abdu, campaign manager, kwamba wewe ukiwa ni mkulima una trekta, Haulipi leseni ya kulima, leseni ya trekta hulipi. Na hata ukiwa na magari mnayoona hapa siku hizi hayana road license. Leseni ya barabara imefutwa. Unalipa leseni ya barabara kwenye mafuta unaponunua mafuta. Kila lita ya petroli au ya dizeli unalipia road license. Kila lita ya petroli au dizeli. Vipe vinatumia nini? Vipe havitumii mafuta, hawatumii petroli. Wanaponunua petroli si wanalipia hiyo tozo ya road license? Road license mle ziwani kuna barabara mule. Kwa nini mwenye kipe anaponunua mafuta ya kuendesha kipe chake humo humo asiwe amelipa hiyo leseni ya kipe? Kwa nini yeye alipie kwenye mafuta na hapo hapo aende tena kulipia TASAC leseni ya chombo hicho hicho? Ndio maana wavuvi hawaondoki kwenye umaskini. Wavuvi wetu wa ziwa Tanganyika kama ilivyo maziwa mengine wanakandamizwa na matozo lukuki. Haya ndiyo mambo ambayo nawaahidi wavuvi na kwenda kupambana nayo. Kama unanunua mafuta, unaendesha kipe chako kwa mafuta ya petroli, umeshalipa leseni. TASAC na serikali wakakutane uko kujua kuna vipe vingapi, mapato yao ni kiasi gani. Umeshalipa, kwa sababu mwenye gari analipa kwenye mafuta na wewe unatumia mafuta hayo hayo na unalipa. Kwa nini ulipishwa mara mbili? Haya ndiyo mambo ambayo nataka kwenda kuyapigania katika bunge ili kupunguza matozo. Tunataka tuboreshe uvuvi wetu. Tunataka tulete nishati mbadala kwenye uendeshaji wa uvuvi ili mvuvi abakie na pesa zake za kutosha anapokuwa amevua katika hizo siku 15 za mwezi. Haya ndiyo mambo ambayo watu wa Kipampa, watu wa Kigoma, nataka mnipe ruhusa yenu niende bungeni nikayafanyie kazi. Sitaki kwenda bungeni kugonga meza, na mnanijua mimi sio mgonga meza. Sitaki kwenda bungeni kupiga makelele tu, na mnanijua mimi ni mjenga hoja. Sitaki kwenda bungeni kuwa chawa, na mnanijua mimi si chawa. Sitaki kwenda bungeni wanasema eti na yeye akale. Sihitaji kula bungeni. Nahitaji kwenda kuwatetea, kwenda kuwasemea, kwenda kuwatumikia. Nahitaji nipate manispaa, niwe na madiwani wa kutosha kwenye kata zote 19, tufanye mji wetu uwe mji bora kama miji mingine. Na tumewaonyesha mfano wa jambo hilo wakati tunaongoza kwenye miaka 5 ya mwanzo. Hakuna nyakati mji wetu ulipata maendeleo ya kimiundombinu kama wakati ACT Wazalendo inaongoza mji huu. Hiyo ndiyo kazi ambayo nataka kwenda kufanya. Hiyo ndiyo kazi ambayo nawaomba watu wa Kipampa mnipe. Leo kulikuwa na maamuzi ya mahakama kuhusu mgombea wetu wa urais. Tuliwaambia kwenye mkutano kwamba tarehe 15 mahakama itatoa maamuzi kuhusu mgombea wa urais wa chama chetu. Tarehe 15 leo asubuhi wamesema hatustahiki kuwa na mgombea urais. Usiku wa leo kamati ya uongozi ya chama chetu chini ya kiongozi wetu wa chama Dorothy Semu itafanya kikao cha dharura Kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa wanachama namna gani tutapiga kura ya rais. Mara baada ya maagizo ya kamati ya uongozi ya chama, kwenye mikutano yetu inayofuata, kesho nitakuwa Kigoma Tokis. Mkutano wa kesho utakuwa pale Kigoma mjini. Kigoma mjini, shule ya sekondari ya Kigoma Ujiji pale. Wenyewe maarufu wanaita Kigoma Tokis. Kama kamati ya uongozi itakuwa imefanya maamuzi siku ya leo, kesho nitatangaza rasmi maelekezo hayo ya chama kuhusu nafasi ya mgombea urais. Kama si kesho, kesho kutwa tuna mkutano kata ya Kasimbu, tutatangaza pale pia. Kwa hiyo nawaomba wote kwa pamoja mfuatilie kwa kina mikutano yetu na muendelee kuja kwenye mikutano yetu ya kata, kwa sababu tutatoa maelekezo ya kamati ya uongozi wa chama kuhusiana na nafasi ya mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.